Hola.
Klabu ya Simba iko nchini Morocco katika jiji la Rabat na inaendelea kufanya mazoezi yake kama kawaida, kama ratiba zote zilivyokuwa zimepangwa, na nimekuwekea picha hapo mwanzoni zikionyesha Simba wakiendelea kujifua kabisa kuhakikisha kwamba wanarudi hapa nchini Tanzania kuhakikisha wanakwenda kuchukua makombe yote ambayo watakwenda kushiriki, lakini haya yatatimia tu ikiwa kama wataweza kushinda michezo yao. Na ukiangalia pia Yanga wako nyuma na wao na kikosi ambacho kizuri, wametengeneza timu kwa kuwa wameweza kusajili wachezaji wengi mahiri kama kina Makambo, Mayele na Juma Shabani ambaye pia wameweza kumtoa katika klabu ya AS Vita. Kwa hivyo itakuwa ligi yenye ushindani sana. Simba wako nchini Morocco wanaendelea na mazoezi yao kama picha nilivyokuonyesha hapo mwanzo zikiendelea, unapoziona hapo hizo picha wachezaji wa Simba wakiendelea kufanya mazoezi yao kama kawaida kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Lakini japo pamoja na hayo, Simba ameweza kupata pigo kwa kuwa mchezaji wao ambaye ni golikipa Beno Kakolanya ambaye ameweza kufiwa na mama yake, kwa hivyo ameweza kurejea nchini Tanzania na kuelekea pale jijini Mbeya kuhakikisha kwamba anakwenda kuhudhuria mazishi na pia kuweza kumpumzisha nyumba ya milele mama yake mpendwa Eva. Kwa hivyo amesharudi sasa nchini Tanzania kuhakikisha kwamba anakwenda kule Mbeya. Kwa hivyo Simba wako kule na wachezaji wengine, kikosi chote cha Simba kimekamilika na kiko kule na usajili wao mpya kama Peter Banda na wachezaji wengine ambao wamewasajili kutoka nje ambao ni wachezaji kimataifa, wachezaji takriban 12 ambao wanaunganisha kikosi cha Simba. Na pia Simba tumeona ameondoka Chama, ameondoka Lucy Miquissone ambao wote wamekwenda kutumikia timu. Kuna Miquissone amekwenda kucheza timu ya Al Hilal ya nchini Misri, mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika na pia ni mabingwa wa kihistoria wa kombe hilo, ndio timu ambayo imechukua makombe mengi kwa hapa duniani. Na pia Chama amekwenda kujiunga na klabu ya RS Berkane ya nchini kule Morocco. Kwa hivyo aliondoka na timu, lakini alipofika kule akaenda moja kwa moja katika hiyo timu ya RS Berkane. Na timu ya RS Berkane hii ni timu ambayo pia anacheza mchezaji huyu wa Young Africa anaitwa Tuisila Kisinda ambaye pia aliondoka na uongozi wa Yanga ukajithibitisha kama mchezaji huyo anaondoka klabuni hapo Dar es Salaam Young Africa. Kwa hivyo atakwenda kuungana na mwenzake sasa, na pia picha zilionekana, picha pamoja kati ya Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chota Chama kutoka pale nchini Zambia ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Simba au Wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo wamefika wote kule sasa, kwa hiyo watakwenda kucheza katika klabu hiyo ya nchini Morocco RS Berkane. Sasa Simba iko Morocco inaendelea kujifua. Simba itakaa huko Morocco kwa muda takribani wa wiki 2 kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi kadri inavyowezekana, na ratiba zao ziko sawa na hakuna ratiba yoyote ambayo imeharibika ama imevunjika au haijaenda kama vile ambavyo wenyewe walikuwa wamepanga, lakini wako vizuri kabisa kama ulivyoweza kuona katika picha za mwanzo nimekuwekea na picha za hizi zingine ambazo unaziona zinazopita hapo. Ni kwamba wako vizuri, Simba wanaendelea vizuri na mambo yao, kila kitu kiko sawia kabisa. Simba watarejea nchini Tanzania na kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza ligi kuu Tanzania bara ambayo itakuwa ligi ya ushindani, na pia watakwenda katika kombe lile la klabu bingwa Afrika ambapo sasa Simba wao imeshajumuishwa kama ni timu kubwa, kwa hiyo haitocheza tena katika hatua za awali. Wao watakwenda katika hatua moja kwa moja nyingine, sio hizi hatua ambazo za awali mtoano, sijui hawataweza kufanya hivyo. Imetokea hivyo kwa sababu wao wamekuwa na mfululizo karibu misimu mitatu, wamekuwa wakicheza vizuri na wakifikia katika hatua ambazo nzuri, huwa hatoki katika makundi. Kwa hiyo moja ya klabu ambazo pia katika zimepata fursa hiyo ni kama Al Hilal pia na wao wako katika listi hiyo pamoja na Raja Casablanca na wao wamo katika hiyo list. Kwa hiyo Yanga ndo atakayeanzia katika hatua za awali. Kwa hiyo ukifanya vizuri, manake msimu miwili mitatu, basi na wewe unapokuelekea basi hakuna haja tena kuanzia katika hatua za chini. Kwa hiyo vilabu vingine ndio vitaanzia hatua za chini kabisa. Sasa Simba wako kule nchini Morocco na watarejea nchini kuhakikisha wanakwenda kuwa na msimu ambao utakuwa na ushindani, naamini, kwa sababu vilabu vingi vimejipanga na vimesajili. Ukiangalia Young Africa na wao wamesajili wachezaji wengi tu na wachezaji wazuri, wachezaji mfano tu kama Mayele ambao wameweza kumsajili, mchezaji kama Juma Shabani Kitasa huyu wa AS Vita kutoka pale nchini Kongo ni beki hii, na pia kuna mchezaji mwingine ambaye ametoka kule nchini Mali ambaye huyu anaitwa Diallo ambaye pia ametoka kule na alikuwa timu ya taifa ya Mali na pia alikuwa Ni captain wa timu ya taifa hiyo wakati kombe lile la CHAN ambapo inashirikisha timu za Afrika za taifa kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya Afrika. Yeye ndo alikuwa captain. Kwa hiyo ni vikosi ambavyo ukiona kwa kweli vikosi vimekamilika, na Azam pia hawako nyuma, wameweza kusajili wachezaji tu wengi na ni wazuri. Tumeona KMC pia ameweza kusajili ambao wameweza kuitisha vijana karibu 20 kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiunga na kikosi chao. Kwa hiyo itakuwa ni ligi ya ushindani. Kitu kingine ambacho kizuri na kinaleta morali katika nchi yetu ni kwamba mdhamini ameongeza pesa, mdhamini ameongeza pesa hasa haki za matangazo. Huyu ni Azam Media Group ambaye ameweza kutoa kitita cha pesa nyingi sana ambavyo kwa jumla ni kama bilioni 200, bilioni 200 kama 25 hivi ambazo zimetengwa kwa ajili ya ligi kuu. Hizo ni bilioni. Ukizungumzia bilioni maana yake unaelewa ukubwa wa bilioni. Kwa hiyo bilioni 225, 25, 22 kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo zimetengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zitalipwa vilabu kwa haki za matangazo, na hiyo wameingia mkataba na TFF. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka tu ni kwamba timu ndogo ndogo kama hizo Namungo, KMC watakuwa wanapata shilingi milioni 40 kwa kila mwezi, na pia watakuwa wanapata pesa, kila nafasi itakayofika. Yaani kwa ligi kuu kwa mfano, bingwa tu wa bingwa atapata milioni 500. Bingwa milioni 500 pamoja na bonus atapata milioni 750. Unaona? Kwa hiyo mtu wa pili pia atapata pesa kadhaa na mpaka mtu wa mwisho atapata pesa. Yaani unashuka daraja unashuka na mzigo. Unashuka daraja unashuka na mkwanja. Kwa hiyo itakuwa ligi ambayo ni nzuri na ushindani sana, kwa sababu vilabu vyetu tumeona vimekuwa na ukata sana wa pesa, vilabu ambavyo kwa kweli vimekuwa vikihangaika kwa miaka kadhaa, vinakosa wadhamini, au unaweza kupata mdhamini lakini unakuta pesa inayopatikana si pesa nyingi, kwa sababu kama unavyojua tena hapa uchumi wetu na wa watu kujitokeza, wadau mbalimbali kujitokeza kuwekeza katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa si jambo la kufanyiwa kwa jicho pana, lakini vilabu vikubwa kama Simba na Yanga ndo wao, na Azam pia unaweza kusema ndo wao wamekuwa wakipata wadhamini ambao angalau wanatoa pesa nzuri ambayo wao pia inaweza ikawakizi. Lakini ukiachana na hapo, vilabu vingi vimekuwa vikihangaika. Kwa hiyo kwa ujio wa Azam pia sasa unaweza kuleta chachu ya mabadiliko katika mpira wa soka Tanzania bara hapa. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini haya yatawezekana ikiwa kama vilabu vyenyewe vitatumia kwa nidhamu pesa hizo ambazo watakazopewa. Kama hakutokuwa na mambo ya ubadhirifu wa rushwa, matumizi mabaya ya madaraka yao, basi nafikiri itakuwa ligi ya ushindani, kwa sababu kama klabu ilikuwa haipati chochote kitu na ilikuwa bado inaendelea kucheza ligi kuu, sasa leo hii inakwenda kupata milioni 40 kwa kila mwezi, inapata milioni 40 kwa kila mwezi. Maana yake ikitumia vizuri, hiyo ni pesa nzuri sasa. Hiyo ni pesa nzuri ambayo at least inaweza kusaidia kwa ajili ya malazi, chakula, kulipa mishahara ya wachezaji. Hiyo itasaidia. Na pia wakipata mdhamini akiongeza chochote kitu, basi nafikiri itakuwa ni jambo jema sana kwa vilabu vyetu hivi ambavyo vilikuwa vinaukata na wengine walikuwa wakidaiwa pesa nyingi sana